Karibu, tumerejea tena kwenye Azam News. Katika dunia ya leo inayobadilika kwa kasi, mafanikio ya taasisi, mashirika na miradi ya maendeleo vinategemea kwa kiasi kikubwa sana uongozi madhubuti wa biashara pamoja na usimamizi makini wa miradi, yaani business and project management. Lakini je, ni kwa kiasi gani taasisi za elimu ya juu zinawaandaa wahitimu wanaokidhi mahitaji halisi ya soko la kazi? Ungana na Faraja Sendegeya katika makala ya Ufunguo.
Mhandisi Profesa Zaipuna Yona anakiri kwamba kwa miaka mingi mfumo wa elimu ya juu nchini Tanzania umekuwa na pengo kati ya maarifa na ujuzi wa vitendo. Anaeleza kuwa hali hiyo imesababishwa na ukweli kwamba wengi wa watoa maarifa, yaani walimu na wahadhiri wa vyuo vikuu, nao pia hawana ujuzi wa vitendo wa taaluma wanazofundisha, na hivyo kushindwa kuandaa wahitimu wenye uwezo wa kuratibu, kupanga rasilimali na kutekeleza miradi kwa ufanisi katika mazingira halisi ya kazi.
Sasa tunakiri maprofesa wengi hawana ujuzi. Sasa wamekubali kuna mradi mkubwa unaendelea kwenye taasisi kubwa za serikali za elimu kutufanya sisi maprofesa tupate ujuzi, ili tunapofundisha sasa tusifundishe tu maarifa. Anayetengeneza thamani, value creation, anayetatua matatizo ni yule anaweza kuchukua hicho kinachotengenezwa na maprofesa huko akaenda akakifanyia kazi kikaumba kitu, suluhu. Kweli kuna nyumba, ndani ya nyumba kuanzia baba, mama, watoto, unaweza kukuta ndani kuna digrii 10, lakini tatizo dogo likitokea wanaweza kutafuta yule wa darasa la 7 kuja kutatua. Ni kwa sababu ana ujuzi.
Ni kwa muktadha huo Tanzania Institute of Project Management, yani TIPM, inakuja na suluhisho kwa kuanzisha shahada mpya ya Business and Project Management. Huu ni mwelekeo mpya katika maandalizi ya wataalamu wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za uratibu na mipango ya kiuchumi, kijamii na kwa maendeleo ya taasisi.
Taasisi yoyote, iwe ni NGO, iwe ni taasisi ya serikali, iwe ni serikali yenyewe, iwe ni private sector, ina component kubwa mbili. Component ya kwanza ni business management, ni jinsi gani shughuli zake za kila siku zinatekelezwa ili kufikia malengo ya taasisi hizo. Hiyo inaitwa business management. Lakini pia kila taasisi ili iweze kukua ni lazima idea mpya ziwe zinakuja. Kwa taaluma hizi mbili, kazi yake kubwa ni kumwandaa manager ambaye anajua nini cha kufanya ili taasisi iweze kumanage shughuli zake za kila siku, lakini nini cha kufanya ili taasisi iweze kugrow.
Sasa kwa kisasa sasa ukiunganisha mwenye maarifa na huyu mwenye ujuzi, ndio anaitwa knowledge workers. Somebody who is knowledgeable who can work. Huyo ni yuko hapa kithamani, yuko hapa. Sasa knowledge peke yake, ndugu yangu, haitoshi.
Kama kampuni yetu yanakuwa creative enough, new product, new ideas zinagundulika kila wakati, maanake automatic productions zitaongezeka, new product zitaingizwa sokoni, na unapoingiza vitu vipya ndani ya taasisi, automatic zinahitaji watu wapya kwa ajili ya kuzihandle hizo new product.
Shahada mpya ya Business and Project Management ya TIPM inatajwa kuwa msingi wa kutengeneza viongozi wa kesho, wabunifu, wachambuzi wa fursa na wasimamizi wa mabadiliko katika nyanja mbalimbali. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.